Ni taarifa ya habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni kupitia Sauti Digital. Kwanza habari yenyewe kwa ufupi, na msomaji wenu siku ya leo ni mie Martin Michael. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo ameitaka Hamas kukubali haraka pendekezo la Israel la kusitisha vita huko Gaza. Zaidi ya watu 40 wameuawa nchini Kenya kwa mafuriko baada ya bwawa kupasuka nchini humo. Na rais wa China Xi Jinping anataraji kuzuru Ufaransa, Serbia na Hungary kuanzia Mei 5 hadi 10, ikiwa ni safari yake ya kwanza barani Ulaya katika kipindi cha miaka 5. Habari kamili. Riyadh. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo ameitaka Hamas kukubali haraka pendekezo la Israel la kusitisha vita vya Gaza na kuachiliwa kwa mateka wa Israeli wanaoshikiliwa na kundi la wanamgambo hao wa Palestina. Kauli hiyo imekuja katika kipindi wapatanishi wa Hamas wakiwa wamekutana na wapatanishi wa Qatar na Misri mjini Cairo leo kutoa jibu kwa pendekezo la kusitisha mapigano ambalo Israel imewasilisha mwishoni mwa juma. Katika mkutano wa jukwaa la kiuchumi la dunia katika mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh, Blinken amesema kizuizi pekee kinachosimama kati ya watu wa Gaza na usitishaji vita ni Hamas ambao wanapaswa kufanya uamuzi wa haraka. Chanzo kilichoarifiwa kuhusu mazungumzo hayo kimesema pendekezo la Israeli linahusisha makubaliano ya kuachiliwa huru kwa chini ya mateka 40 kati ya takribani 130 wanaoaminika kuwa bado wanashikiliwa huko Gaza ili kuwaachilia Wapalestina waliokuwa jela nchini Israel. London. Waziri wa kwanza nchini Scotland, Humza Yousaf, amejiuzulu leo na kusababisha mchuano wa uongozi wakati chama cha kitaifa nchini humo kikitafuta kuzuia uchaguzi wa mapema. Yousaf ameambia waandishi wa habari huko Edinburgh, mji mkuu wa Scotland, amechukua uamuzi huo baada ya kuhitimisha kushughulikia mgawanyiko wa kisiasa kwa kumjulisha katibu wa kitaifa wa SNP kuhusu nia yake ya kujiuzulu kama kiongozi wa chama. Hata hivyo, Yousaf atasalia kuwa waziri wa kwanza wakati SNP ikijaribu kuchagua mbadala wake ambaye anaweza kuwa na wingi wa kura katika bunge la Scotland, na iwapo itashindwa kufanya hivyo, Scotland itakabiliwa na uwezekano wa kufanyika uchaguzi wa mapema. Lome. Wapiga kura nchini Togo leo mapema wameelekea kwenye vituo vya kupigia kura kwa lengo la kupiga kura katika uchaguzi wa bunge wa nchi hiyo ambao utapima uungwaji mkono wa katiba mpya inayopendekezwa inayofutilia mbali uchaguzi ujao wa urais na kuwapa wabunge mamlaka kuchagua rais badala yake. Upinzani na makasisi wanasema sheria hiyo ni juhudi ya Rais Faure Gnassingbe kurefusha utawala wake, wakati duru zikiarifu mamlaka kukandamiza uhuru wa kiraia na vyombo vya habari kabla ya kupiga kura, ambapo mapema mwezi Aprili serikali ilipiga marufuku maandamano dhidi ya mapendekezo ya katiba mpya na kukamatwa kwa viongozi wa upinzani. Upinzani na makasisi pia wanasema katiba mpya ambayo inapendekezwa imepitishwa na bunge mwezi Machi baada ya mamlaka yake kuisha, ikiweka uwezekano wa Gnassingbe kuchaguliwa tena wakati mamlaka yake yatakapokamilika mwaka 2025. Watogo wapatao milioni 4.2 wamejiandikisha kupiga kura katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi yenye takribani watu milioni 8, huku mamlaka ya Togo ikifunga mipaka yake leo kwa sababu za kiusalama. Kiev. Katibu mkuu wa umoja wa kijeshi NATO Jens Stoltenberg amesema mataifa wanachama wa umoja huo bado hawajawasilisha kile ambacho wameahidi kwa Ukraini kwa wakati na kuruhusu Urusi kupata faida kwenye uwanja wa vita. Katika mkutano wa waandishi wa habari huko Kiev, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na Stoltenberg amesema kucheleweshwa sana kwa msaada kumesababisha madhara makubwa katika uwanja wa vita kwa Ukraine. Mamlaka za usalama za Ukraine leo zimethibitisha wanajeshi wa Ukraine kulazimika kurudi nyuma kwa mbinu kutoka vijiji vitatu vya eneo la mashariki ambapo vikosi vya Urusi vimepata mafanikio makubwa, hatua ambayo wizara ya Urusi imethibitisha. Nairobi. Zaidi ya watu 40 wameuawa nchini Kenya baada ya bwawa kupasuka na hivyo kupelekea idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko kufikia zaidi ya 120. Vifo hivyo vimeripotiwa leo Jumatatu katika eneo la Mai Mahiu ambapo bwawa lililopasuka limeongeza majeruhi kutokana na mafuriko nchini humo.
Mapema leo Jumatatu, shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema limewapeleka watu kadhaa katika eneo hilo katika kituo cha afya kutokana na mafuriko hayo kwa lengo la kutoa msaada. Mamlaka za Kenya zimekuwa zinajitahidi kukabiliana na hali ya machafuko huku mvua kubwa zikiendelea kunyesha Afrika Mashariki katika wiki za hivi majuzi, huku hali ya hewa ya El Nino ikizidisha mvua za msimu. Siku ya Jumamosi, takwimu za serikali nchini humo zilionyesha watu 77 wameuawa na zaidi ya 131,000 wamelazimika kuyahama makazi yao. Na hatimaye Beijing. Rais wa China Xi Jinping anataraji kuzuru Ufaransa, Serbia na Hungary kuanzia Mei 5 hadi 10, ikiwa ni safari yake ya kwanza barani Ulaya katika kipindi cha miaka 5 inayolenga kuimarisha uhusiano wa Umoja wa Ulaya, huku mvutano ukiongezeka na taifa hilo lenye uchumi mkubwa duniani. Katika kujadili ziara ya Xi nchini Ufaransa kwenye mkutano wa kawaida na waandishi wa habari, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje China Lin Jian amesema uhusiano baina ya nchi hizo mbili na Ufaransa umedumisha kasi ya ukuaji wa uchumi na nchi zote mbili zimekuwa na mawasiliano ya kimkakati na ushirikiano wa kivitendo. Katika safari yake hiyo, Xi pia atafanya mazungumzo na rais wa Serbia Aleksandar Vučić katika kubadilishana mawazo kuhusu uhusiano wa pande mbili na kujadili kuboresha uhusiano wa China na Serbia. Xi pia anatarajiwa kutembelea Hungary, nchi ambayo Lin ameita mshirika muhimu wa ushirikiano wa China katika kukuza mpango wa ukanda na barabara na ushirikiano wa China na nchi za Ulaya ya Kati na Mashariki. Mwisho wa habari za kimataifa kutoka Sauti Digital.